Tuonane.
Tuonane milele, milele, tuonane bandarini.
Tuonane.
Milele, milele, tuonane bandarini kule.
Kwanza nishukuru familia ya Jacobo Shitochi ambao wakati tulizungumza na wao wakakubali siku ambao walikuwa wameweka tuwe na makumbusho, wakakubali tuwe na makumbusho tarehe ya leo. Asante mama, asante watoto, asante wajukuu, asante kwa familia kwa jumla kusikia mwito wetu. Na tulikuwa hivyo kwa sababu jana tulikuwa na mkutano mkubwa, tukataka hawa maaskofu waje kusindikiza askofu mwenzao. Asante kwa Holy Spirit Church of East Africa kwa jumla. Mmefanya kazi kwa wiki mbili ambazo zimepita, mmefanya kazi nyingi tu sana. Kutoka mahali mlipo, mmetembea mwendo mrefu mkitumia pesa. Mwenyezi Mungu atawarudisheni pesa zingine. Familia ya Shitochi. Shitochi huwa anakaa kwa headquarter, mara nyingi anakaa kule. Familia ya Shitochi, watoto wake, hata mama akiwa mdhaifu, mnakaribishwa kwa headquarter kila wakati. Mkijisikia, msingoje siku ya kanisa, kujeni tuombe na ninyi, hata iwe kwa assembly ya Bukoyani, karibuni. Shitochi hakuwa anabagua, tunawakaribisha kwa Holy Spirit kila mahali kwa East Africa, muingie mfanyie Mungu kazi. Mahubiri ya leo, asante kwa mhubiri kwa siku ya leo. Umenena mambo mengi mpaka yameniguza sana. Ukiingia kwa mkutano, iwe Jeshi la Wokovu, iwe Holy Spirit, iwe Friends, iwe Bethel, iwe kanisa gani, inatakikana uingie na roho yako yote, umfanyie Mungu kazi kwa ukweli. Mfanye kazi na wazee, mfanye kazi na wamama. Na ukikuja kwa Holy Spirit ukiwa na kigeugeu, vile Bishop alisema, Mungu huwa anakutumia kitu ambacho kinakusumbua sana. Kuna mmoja alikuja kwa Holy Spirit na nguvu zake zote kabisa, akavaa mavazi kubwa sana. Kila alifanya kwa huu mkutano, aliibia Reverend John Chamazare shilingi 100,000. Huyu Reverend Chamazare Shilingi 100,100.
Kweli kabisa.
Hakuachia hapo. Kule kwetu kuna mzee anaitwa Disho Nongeke, akauza ng'ombe wake fahari, hizo pesa zote akaenda nazo,
Kali vijana.
Na ako na nguo kubwa sana. Mlevi akikuja kanisani na wale wanamsupport anakaa kwa madhabahu. Hakuachia hapo, alienda mpaka Lugari, alichukua pesa za karani wa Lugari Timothy Lidoro shilingi 10,000. Hakuachia hapo, alienda mpaka kwa Josephat Gwendo akachukua 4,000 na mavazi ya Holy Spirit. Hakuachia hapo, alienda kwa Mwalimu Fred Osorezal akachukua 10,000, 30,000,
Uleki vijana kandi.
30,000. Alienda Vigina Holy Spirit Church, pesa ambazo walikuwa wamekusanya wanunue mabati, alienda nazo zote. Hakumalizia hapo. Marehemu karani wetu mkuu ambaye alienda, alimpatia pesa Za kutengeneza ile nyumba yake nyumbani. Huyo jamaa alienda na hizo pesa zote. Wakati wazee walikuwa wanasema huyu kijana ni mbaya, kuna wengine walikuwa wanasema anatusaidia kujenga, analeta mabati. Sasa hizo pesa ziko wapi? Huyo kijana ako wapi sasa? Alikuwa anapata mshahara zaidi ya 100,000. Kazi iliisha. Saa hizi mkikutana naye atakuomba shilingi 100. Hivyo ndio mambo yalivyo. Hivyo ndio Holy Spirit Church ilivyo. Ukikuja na nguvu za kimwili, Mungu naye anakutumia mambo kama hayo. Wanda ambola mang'ana namune nimuhanda na echi nechatakikala nechatakola na wale yikaranga na naja mbasanji ukiwa mwizisendi nambaretera mapati, nambaretera mapati, mulora alanore sendi zinayiranye nomoloma numundu juzi ndabole Fred mwalimu iwasoma bulayi akulero 30 yatula ndiko iwe ulimi ulahi sana nakubola kwa mang'ana nikidakala pakanene ndi ikidakala ni chibia kwa basalisi babole kideke nikiraida ikida nikini chibia nabandi babora dawe numukomeru anorange 100,000 na kumbe mnaua mtoto wa watu. Mkiona hivyo anakuja mbele, kumbe mnamumaliza, kwa sababu yeye ameshikwa na shetani. Ninyi wenye mnaona inatakikana mumsaidie, lakini mkisema genda genda kuti bwana basakura kuya sene vita kura kuya gari vita kuya buli vita na nechira ni sene mayemi zikira na sale naye bika kwa mang'ana Karunu shakaza. Tulikuwa na yeye siku ingine, siku hiyo alikuwa amelala kwa sel. Kwa nini? Huyo jamaa alipiga mama yake, alimchapa kweli. So akakuja kwangu mara moja hivyo, askofu hula mang'ana numani mukere akonde vitabu umukere yahingu yiruwa kabiri kaliye nanje agumire ndi mukere beyahula mang'ana ngo yabora umwana uyu akila gireke sopote mpaka idakika yukumaliza. Mukere yabora ndio na waonyeni vijana, wache kuangalia wazee kwa macho, wache kuangalia wamama. Umanye bali za bakana kuli muni, bali za vijana kuli muni, lakini amateka abo sainu nagukusalisa nukuononya. Mate ya wazee saa hii ni ya kubariki na kuharibu. Maborela hango hashitochano lakobolanga utakagwakirage kalialuka unabona tu Nasaye. Nasaye utakagwikirage, utakagwikirage waleka bandu bobo. Nanze babola mutakagwikirage mwahenza omusakulu mumoni kuwakazana numdigiruyu umanyi wayatura, umanyi wayatura nilibugani ndali kijana manambola ndali kijana very smart huyu manambola.
Askofu manango bola gili kali ndini kijana kada bakana bano ndaga na vijana kugunganya mukono kilibugani ndingira mu muhiga 52.
Khali abanyingi yahe bakekibulwa abandi bakebali mbeha mbola giligali kabisa. Abasakuli babola omwana muyayi azi kwenya bakana, lakini gari ndio mba nisubira kabisa. Liko lyumiso wanda babola ndakenya mukali babola heno bola kiligali henze ndakuja kukutigwa ningola lwiso muhiga 57 abakere naho mbeha.
57 ndio alifunga ndoa yake takatifu. 57 akafunga ndoa yake takatifu. James Maina, hebu simama. Ulikuwa na miaka mingapi? Alikuwa hajazaliwa. Sasa mfukuze kwa kanisa. Sengere. Obeleke beti kisengwe. Huyu yule nyuma yako huyo. Emi, ulikuwa na miaka mingapi? Hakuwa anajua, ungejuaje na huku umejua? What I'm trying to tell you, yule mama ambaye umeoleka mjini kwake, mpatie heshima.
Amina.
Yule mzee ambaye umeoleka kwa mji wake, mpatie heshima. Wakati alikuja pale akaoleka, alikuwa msichana kama wewe. Barogori babora utarora nyamukana. Kama mngekuwa na siku hizo na picha mnapiga, watu wangejua mlikuwa warembo na vijana safi. Nekakaruna wakugulezira omwaboheraniku onyora enetone nakubipicha instead yokukubipicha nohenzi mpicha ndi abola picha kuna. Wazee na wamama wa kitambo walikuwa wanajilinda. Hayo ndio mahubiri yangu siku ya leo. Nilisema niseme maneno magumu. Uko kwa kanisa, uko na kanzu, umepewa madaraka, wewe ni mwizi. Obe mkanisa, hivi ni mkero murahi, obe ni likoko. Uko kwa kanisa, wewe ni mzee mzuri, pastor, reverend, bishop. Usiku unatoa hii kanzu, unatoa mpaka zote. Just imagine hii kanzu unaiacha kwa nyumba, unatoka bila.
Spidi.
Vile ulizaliwa. Na mchana hivi unavaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zote. Kindikike kule za budi kutuliza josi. Na uko kwa kanisa babola mangana madini. Shitochi huyu wakati alikuwa karibu aende, tulikuja hapa, Shitochi aliniambia, mwana wa Kristo, nena ngufare, nena ngufare. Shitochi nafare nzindi. Shitochi lazi wulilira landete likoti. Nkeregali ndio. Yandete likoti nambola likoti lili ngoheza ulinde livugana. Kwali no no. Lambola ngoheza likoti lili ulinde livugana. Shauri yako. Shauri yako. Nome huku huna korendi ule. Mwanze uze hano kono nyilugana ya Shitochi akoreka. No bore Harrison uratika kidogo.
Nanga ndula uje ukaribu mkutano huku nagakonora yumwe mwene. Shitochi kila ni kibale chiche. Aliambia watoto wake, shamba lenu nimewapatia, lakini lile libaki shamba langu. Hata tulikuwa hapa na mwanamke mwingine, ni women rep,
County rep.
County rep, women rep. Alisema mtengeneze harambee, atakuja kushikilia nini, kuongoza hiyo harambee, mmalize hii kazi. Na siku hiyo alitoa 5,000. Hizo 5,000 ziko hai. Najua mmepigana tu sana, zilipotea, ziko kwa hii Biblia. Hizo 5,000 ziko hapa, mimi nimezileta ziendeleshe hiyo kazi, na mjue ya kwamba baada ya kumaliza haya makumbusho, mtengeneze harambee, tukuje hapa tufanye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bishop, wengine walifikiria ni wewe uko na hizo pesa. Huyu hakushika hata kwa ndururu. Mnasikia hayo mambo? Hakushika. Wakati aliniambia nikamwambia wewe nyamaza, mimi nakuja huko. Hizi ni pesa ngapi?
Moja, mbili, tatu, nne, tano. Shetani, yani shetani walina bora Harrison atile kumapesa aipishwe. Omundu abola Harrison atile kumapesa aipishwe apata aibu. Asante sana Archbishop.
Asante. Abandu birwazirwa mulombe lyato imburanisa ngamura katembe.
Yengine n'abana bebe nibo babona majibu yako. Yesu yengine akusabira, oh Yesu wengine akutalibu. Yesu ya lwanana kuta, Yesu ya Golgotha.
Imbura ya kubi ene nene sana. Mvua imekuwa nyingi, imepeleka watoto wetu, imeua wengine wangali bado kule Nairobi na sehemu zingine. Kule Nakuru hata nchi ilikuwa inapasuka, nyumba zinaingia ndani. Mwenyezi Mungu tunamuomba ya kwamba ikiwa tulikosea sisi wanadamu, niba kwako sikindu akobere zimbawasi kijira kunyina maana umu nakobe n'ubudini mukibara muno urudira ku kintu kyekyenekana yubuli kudira kudala mana sana kasirika nikuni mbora niba kwakora makosa ujira kumana na sana kobere zimbawasi. Nimekuwa Nairobi kwa conference ya maaskofu. Wakati nilikuwa kule mwaka jana walisema mvua itakuja, na kweli ilikuja. Leo wakati tumekuwa huko tarehe 29 mwezi uliopita, wamesema mjitayarishe kiangazi. Kiangazi kinakuja. Na nze mbola nasa yabana bana bitu bakobola gaza nabuza na sala benizi nguru akubitizi mangana genago kune kutahera gara. Mirembe bose, mirembe ja Yesu. Mambo yanatendeka ulimwengu ambayo ni tofauti. Wataalamu wanajaribu vile wanaweza kurudisha ozone layer huko juu, imeshindikana.
Yes.
Wanajaribu kutoa uchafu kule juu, wanatengeneza mitambo, wanataka ile chafu yenye imeenda juu ya magari, ndege zikipita, Chafu ingine wanataka waivurute, waweke ndani ya shimo, iende chini kabisa. Hiyo ndio kazi sasa ulimwengu unafanya. La sivyo, kama hawatavuruta, sisi wote tumeangamia. Tulipenda tuwe na magari, tuwe na ndege, lakini tena inaleta shida. Tutafanya namna gani? Tunajenga nyumba za mablocks ndefu, tunafurahia, tuko na ghorofa zikiwa pamoja hivi, oxygen haipiti vizuri. Inatakikana watu waangamie. Ukiracha ngokore kire
Sawa.
ile umoyo gugo, ulinde roho yako, kwa sababu saa yoyote wewe unaenda, unaweza kuenda. Mimi na wewe siku zetu ulimwenguni ni chache mno. Siku nyingi, siku zetu nyingi zitakuwa paradiso. Siku nyingi zitakuwa na Kristo. Mirembe bose, mirembe ja Yesu. Kenyatta yali ni mali nyingi, Kibaki naba ni mali nyingi, siwazi nazo da, wameenda nazo, wako na mabilioni, lakini wakati ukiwadia huwa wanawacha kila kitu hapa ulimwenguni. Ukiwa na kitu kula polepole. Kuna mzee mmoja ambaye nataka kumshukuru sana, anaitwa Ambwere. Ambwere alifika class 4, hakujua kusoma wala kuandika, lakini dada yake alimsaidia akaanza kazi ya useremala. Ambwere ni tajiri wa matajiri. Mwaula kule anaendelea serikali. Ambwere kuna siku alilipa walimu mshahara Western nzima, alilipa mshahara. Mshasikia Ambwere akijigamba, hii mali ni ya ulimwengu. Tengeneza roho yako, mahali utaenda kukaa milele na milele, ukae kwa amani. Kobora bana betu basome babuli milimo, umbake nyumba nabuza mwinstili mwi discipline kubabona ibindi byose ni bilo umwoyo gwenyine gugwa Yesu lena. Moromya mang'ana gange mulirwaza lyange hashitochi nzimba lwimbo lundi masome kitabu manzi kwikara. Kutakuwa mwanga nyumbani mwa nifikapo mwisho
Mwisho wa mwendo
nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo
mwisho wa mwendo.
Safari,
Safari ikomapo siku ya mwisho,
nitakaribishwa na pendo,
na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
sitazikumbuka
Taabu za njia
nifikapo
mwisho wa mwendo,
sitawakumbuka
walionifika nifikapo mwisho wa mwendo.
Safari,
Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
Nitamaliza kwa kusoma, lakini nawahimiza wenye boma. Shitochi alifanya kazi yake, alienda. Wewe shika kile uko nacho, shikanani vile mlivyo watoto wa Shitochi.
Mtu asiingie katikati yenu. Kaeni muwe kitu kimoja. Asante kwa unenaji wenu ya kwamba mtu asikuje akaguza lile kanisa. Nanyi viongozi, mkiona mtoto ama watoto kama hao wakisema hivyo, msiwawachilie, muwalete karibu, wasaidie mkutano. Si ni ukweli? Usione mtoto wa mtu, huyu mama kuna mtoto, mtoto anamfuata kanisani, unaanza kwa yamena naronda inyaki kiraki. Ni wa muhu pastor, moda rero yumu pastor. Uletu wowoka ndio mwefukile upastor. Umwe mbele kwake. Unafurahia kuona mtoto wa mtu akiwa mlevi, hana kazi, anateseka? Hivyo ndio furaha yako? Pengine ni huko kwetu. Huko kwetu tuko na watoto wamesoma, hawana kazi. Wasichana wanaoleka hawawezi wakakaa kule. Wavulana wanaoa